Milioni naye tayari ameshawasili hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama mchezo huu wa leo, Simba akienda kucheza dhidi ya Al Ahly majira saa 3 kamili za usiku. Bila shaka mashabiki pia wanatazama ambao wanapita pita hapo, kila mtu yuko na shughuli zake, lakini kubwa zaidi watu wako nje ya uwanja bana. Watu wako hapa kwa ajili ya kumshuhudia mnyama akitafuta nusu fainali leo hii. Vipi ndugu yangu?
Bana, fresh sister fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, wale wote kwa sana namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto, niko moto kweli kweli. Pili, napenda kutoa pole kwa mashabiki wenzetu wa Simba Sports waliokuwa wakija katika kuisupport timu yetu, waliopata ajali na mmoja wapo waliofariki. Kwa kweli nawapa pole sana ndugu na jamaa na marafiki. Ndio kazi ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa, lakini ndio hivyo, tuko kwenye msiba, tuko kwenye simanzi wana Simba. Ndio kama unavyoona niko Lupaso hapa, target ni kuja kuingia nusu finali. Tunaingiaje? Ndio kama sisi mashabiki tena unatuona tumejazana, tuko kwa wingi yani katika kuisupport timu yetu. Kama unavyoona niko na ndugu yangu hapa Johnson Mbonea Josia kutoka Dodoma na ndugu zake. Kwa hiyo tupo target katika kuisupport timu yetu. Kwa kweli niko fire, niko moto kwa kweli, na leo ndio Ijumaa Kuu. Njia ya msalaba kama kawaida ni shiriki asubuhi na saa hizi tena ndio kama unavyoona tuko kwenye hali yayo, nafikiri unaiona ikishafikaga Ijumaa Kuu.
Hali ya hewa ni swafi.
Ikishafikaga Ijumaa Kuu kuna kuwaga na mazingira kama haya. Kwa wale wote, kwa wote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fire, niko moto kwa kweli ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo umewatazama mashabiki waliojitokeza, lakini ambao wanaendelea kujitokeza, unaamini ndani full house tunayo baadaye?
Kama kawaida wengi wanasubiri kufuturu. Wakishafuturu kama ndugu zangu wakina Jabu Hamisi wa Zanzibar wapo wametulia wanasubiri, wakishafuturu wanakuja Lupaso na mechi saa 3, muda rafiki kabisa. Hata wengine watakaopata bahati kuingia msikitini saa 2 na dakika wanaingia kama kawaida, wakishatoka hapo wanakuja Lupaso. Ikishafika saa 3 ndio utaona Lupaso jinsi itakavyotapika kakaangu. Kwa hiyo dadangu, na imani kabisa leo tutaitapisha Lupaso pasi na shaka ya aina yoyote. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto kwa kweli. Wana Simba wote tunataka tuingie nusu finali.
Mechi ni nzito ukiitazama na ni ngumu sana.
Haina mjadala, haina mjadala, haina ubishi. Mechi tough, tunacheza na wakubwa wenzetu kama unavyojua. Pamoja na ukubwa Simba si watu tunamtangulizaga sana Mwenyezi Mungu. Na hata ukiangalia alikuwepo, tumebahatika kusoma soma vitabu, alikuwepo Goliati na Daudi. Daudi alimpiga Goliati. Tunajua wana timu yenye thamani kubwa, timu yao ina uzoefu mkubwa barani Afrika, iko nafasi ya kwanza na ndio kwanza na ndio mabingwa watetezi wa kombe la Afrika. Sisi target yetu tunataka tumng'oe katika ile nafasi ya ubingwa wa utetezi, na Simba uwezo huo tunao kweli kweli.
Nataka muoneshe kwenye zile falme zake kwamba zama za Mwarabu ziishi.
Ndio maana yake na target leo kama kawaida nilivyowaambia wana Simba, target yetu ni kupiga pila zuku mselebendo, na hicho ndio kitu ambacho tutakifanya. Tutapiga pila zuku mselebendo pasi na shaka yote, na imani kabisa tutafanikiwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, pasi na shaka na yote.
Hilo lina maana gani hilo pira ulolisema hapa?
Ile zuku mselebende hiyo kila mtu anachangamka, hamna mtu atakayezubaa. Muda wote, muda wa furaha, muda wa watu kufurahi, mipasi ya kumwaika, yani hiyo muda wote mwanzo mwisho. Na ina imani kabisa kwa timu yangu unavyoiona, Mwarabu leo ajipange kisasa, aje na nidhamu na aje atuheshimu. Asipotuheshimu itakula kwake. Atuheshimu kweli kweli.
Ngapi hamna leo mnamburuza hapa ili hesabu ziende sawa kule kwake, mkamalize tu shughuli.
Hatumomomba Mungu atupe goli 3, wakijipindua ziwe zaidi hapo, kwa sababu tunataka mechi tuimalize hapa hapa kwetu Lupaso. Na kama mama anavyosema goli moja milioni 10, kwa hiyo tunataka tuchukue 30. Pila ikiwa vipi na bahati ikiwa yetu tupate hata zaidi hapo. Ndio target yetu wana Simba. Tunaitaka nusu finali. Na ili tumtoe Mwarabu lazima tuwafunge goli nyingi. Na goli nyingi zinapatikana na quality ya wachezaji wetu. Wakijituma ile kisasa na imani kabisa. Kikosi changu mimi nakiamini sana jinsi na wenyewe wana hamu. Tangu 74 hadi leo 24 ni muda mrefu. Tena wengine 74 huenda wachezaji wangu walikuwa hawajazaliwa. Kwa hiyo nataka nao waingie katika historia ya Simba Sports. Kwa hiyo naamini kwa kumtanguliza Mungu wetu, naona kabisa hata viongozi washamaliza majukumu yao. Technical bench ishamaliza majukumu yao, kilichobakia sisi mashabiki ndio naona tunamaliza majukumu yetu. Hapa pengine pa wachezaji tunachoombea tu wamalize game salama, tutoke na furaha tele, Pasaka iwe njema kwetu sisi.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusilo bajaji ndege tufikishe nyumbani dada.